DW Habari za Afrika.
Washington. Rais wa Marekani Joe Biden amesema ataifanya Kenya kuwa mshirika mkuu asiye mwanachama wa jumuiya ya NATO. Alisema hayo jana Alhamisi alipomkaribisha Rais wa Kenya William Ruto katika ikulu ya White House kwenye ziara ya kitaifa inayolenga kukabili ushawishi wa Urusi na China barani Afrika. Biden alisema hatua hiyo inatimiza miaka ya ushirikiano dhidi ya makundi ya Al-Shabab na lile linalojiita dola la Kiislamu nchini Somalia. Hatua hiyo itaifanya Kenya kuungana na nchi nyingine 18 zenye hadhi hiyo ikiwemo Israel, Brazil na Ukraine, na hivyo kuimarisha ushirikiano wa kijeshi na kidiplomasia, ingawa hakutakuwa na makubaliano rasmi ya usalama. Khartoum. Makumi ya maelfu ya watu wameyakimbia makazi yao ya kambini katika mji wa Al-Fashir, Sudan, baada ya wanamgambo wa Rapid Support Forces RSF kukamata ngome ya mwisho ya jeshi magharibi mwa jimbo la Darfur. Hayo ni kulingana na wanaharakati wa haki za binadamu. Wakazi pia wameeleza kuwa wapiganaji wa RSF walishambulia kambi kubwa ya Abu Shouk siku ya Jumatano na kuua idadi isiyojulikana ya watu na kuwajeruhi wengine 13. Kulingana na kamati inayoratibu masuala ya wahamiaji na inayosimamia kambi za wakimbizi katika eneo hilo, takriban asilimia 60 ya zaidi ya wakazi 100,000 walikimbia jana Alhamisi. Raia wamesema mapigano yameendelea katika eneo hilo hadi leo Ijumaa. Accra. Ghana imepokea mkataba wa maelewano na wakopeshaji wake ikiwemo China na Ufaransa wa kutazama upya namna ya kulipa deni lake la dola bilioni 5.4. Waziri wa fedha wa Ghana Mohamed Amin Adam amesema wataudurusu kwa haraka mkataba huo kwa lengo la kuusaini. Mkataba huo unasafisha njia kwa bodi ya shirika la fedha duniani IMF kukutana wiki ijayo kuidhinisha mkopo wa milioni 360 utakaotolewa chini ya mpango maalum wa dola bilioni 3 kuikwamua kiuchumi nchi hiyo. Mnamo mwezi Disemba mwaka 2022, Ghana ilishindwa kulipa deni lake la nje baada ya gharama za huduma kupanda na kuwa nchi ya pili ya Afrika baada ya Zambia kushindwa kusimamia madeni yake wakati wa janga la COVID-19. Pretoria. Kwa mara ya kwanza, Afrika Kusini itaruhusu wagombea binafsi au wa kujitegemea kushiriki katika uchaguzi mkuu wiki ijayo. Hii ni kufuatia uamuzi wa kihistoria wa mwaka jana. Mwanaharakati maarufu wa chama tawala cha African National Congress ANC Anele Mda ni miongoni mwa wagombea binafsi 10 ambao tayari watawania ubunge bila kuegemea chama chochote. Katika tukio jingine, Rais Cyril Ramaphosa leo ameongoza kampeni ya kuelekea nyumbani kwa marehemu Nelson Mandela aliyekuwa kiongozi wa kwanza wa Afrika Kusini baada ya utawala wa ubaguzi wa rangi. Hatua hiyo ya Ramaphosa imelenga kuwashawishi wapiga kura kukichagua chama cha ANC. Kesho Jumamosi, Ramaphosa anatarajiwa kuongoza mkutano mkubwa wa kampeni ambapo atatangaza mpango wa chama chake wa kutafuta ushindi. Aidha, utafiti wa maoni uliotolewa leo umeonyesha kuwa chama hicho cha African National Congress ANC kinapoteza uungwaji mkono ikiwa ni chini ya wiki moja kabla uchaguzi mkuu unaotarajiwa kuwa na ushindani mkali zaidi tangu utawala wa kidemokrasia ulipoanza nchini humo mwaka 1994. Na hatimaye Nairobi. Watu wa kundi lisilojulikana walioabiri meli ya kibiashara yapata umbali wa maili 420 kusini mashariki mwa Meka, Somalia, wameiacha na wahudumu wa meli hiyo wako salama. Shirika la uendeshaji biashara la Uingereza UKMTO limesema hayo leo, lakini bila kutaja jina la meli hiyo. Hata hivyo, kikosi cha Umoja wa Ulaya cha kupambana na ugaidi katika Bahari Hindi na Bahari ya Shamu kwa jina Operesheni Atalanta kimesema watu wanaoshukiwa kuwa maharamia waliabiri meli ya kibiashara ya Basilisk yenye bendera ya Liberia katika eneo sawa na hilo jana Alhamisi. Mwisho wa habari za Afrika kutoka DW Bonn.